Asifiwe sana.
Amen.
Basi inawezekana tusiwe tuna maneno mazuri ya kusema, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema ambao ametutendea familia yangu. Mungu amekuwa ni mwaminifu sana kwetu. Tumekuwa tukikumbuka, na siku moja mtumishi wa Bwana aliwahi kutufundisha akasema kwamba kuna mambo mengine hayawezi kutimia isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo tukaamua kumtolea Mungu sadaka yetu ya shukrani kwa mambo aliyotutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika amekuwa ni mwema. Nikisema uongo Mungu pia ataniona. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu kila tulichomuomba ametupatia.
Amen.
Ameendelea kutuinua zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata yule mtoto ambaye tulikuwa kuna kipindi tunakuja naye hapa, mtoto wa mdogo wake Nazirida, yule mlemavu, nafikiri mnamkumbuka.
Amen.
Lakini kwa sasa hivi anatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna siku ninaamini tu mtumishi Zerida pamoja na yule mtoto, kuna siku tutakuja tena hapa na nyinyi mtashuhudia kwa macho. Lakini hata yeye pia kwa salamu zake mtumishi Zerida popote alipo anawashukuru sana kwa maombi yenu. Anashukuru sana kanisa na ameendelea kuomba na kusema kwamba hakika Mungu wa madhabahu ya haki na kweli ni Mungu wa kweli, kwa sababu bila maombi yenu na maombi yetu pia ina maana hata yule mtoto asingeweza kutembea. Kwa sababu ilifika mahali kiukweli hata wazazi wake ni kama walimwacha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitendo cha sisi kumchukua kuwa naye ni pamoja na maombi ambayo yamefanyika.
Amen.
Kwa hiyo wote tunawashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia mtumishi Zerida anawapa salamu nyingi sana, lakini pia amejifungua mtoto wa kike. Kwa hiyo siku pia atakapokuwa ameimarika basi atakuja na mwenyewe pia atashukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni hayo ambayo tulikuwa tunataka tumshukuru Mungu kwa sababu.
Amina. Unayefuata una neno?
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakika kwa mwaka huu Mungu ni mwema, maana kuna wakati tulitengana, hatukuweza kuwa tumeonana, lakini naweza kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu leo katukutanisha tena.
Amen.
Ni jambo ambalo namshukuru Mungu, na katika mambo yote Mungu ameendelea kunitetea hata katika masomo yangu, naendelea kuwa vizuri pamoja na maombi yenu. Kwa hiyo sina jambo kubwa sana, ila nasema asanteni sana kwa kushirikiana kwangu na maombi mlioomba.
Amen. Haya, Bwana Baraka na jina lako. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu amenilinda kule nilipokuwa shule nasoma boarding St. Dominic darasa la 7. Ameniepusha na kila kitu kibaya ambacho shetani ametega huko boarding, na anaendelea kufanya vizuri katika masomo yangu.
Ukafanye vizuri zaidi mwaka huu, akuinue zaidi ulipo, ukawe zaidi kwa jina la Yesu. Maneno haya siwepo atakayeyafuta, maneno haya siwepo atakayeondoa. Bwana akakuweke juu ya wanafunzi wote, ukawe juu yao katika jina la Yesu. Amina. Na utakuja kushuhudia. Amina. Jamani, Mungu awabariki sana. Baraka za Mungu zitembee na nyinyi kila mnakoenda, mkafanikiwe zaidi ya wote walio mbele yenu na watakaokuwa nyuma yenu, mliowakuta na watakaokuwepo mahali mlipo, mkafanikiwe. Ikiwa hawana Mungu kama mliye naye nyinyi, Mungu akawainua zaidi yao katika jina la Yesu. Pasiwe na atakayekuwa juu yenu katika jina la Yesu. Amina. Karibu mwingine ulikuwa unasema naona ushuhuda. Karibu. Kumshuhudia Mungu ni raha Bwana. Wanafikiri sio ushuhuda, walimshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Kile unachokisikia ni ushindi, ni nguvu. Shetani anashindwa na ushuhuda, hawezi kupinga ushuhuda uliotoka kwa mtu.